Unaona sasa, kitu cha kwanza unatakiwa ujifunze, kuna mstari umeshachora huku wa negative. Karibu. Karibu, nisubiri hapo. Nani? Ah, nisubiri basi hapo. Funga mlango. Ah, sogea hapa mbele yangu. Unaona? Hapa umeandika mstari, nadhani umedhihirika. Sawa? Ulitakiwa uanze kudhihirika huu mstari wa kwanza kwa sababu dawa iko huku. Tuko pamoja? Hii dawa ndiyo inayothibitisha kuwa damu hii ni positive au sio positive. Unanifahamu? Kipimo kutengeneza Msigwa hichi, wala kimetengenezwa kukaa hapo, usikae hapo juu. Sawa? Sasa mpaka sasa hivi tuna dakika 2 na sekondi 16. Sawa? Sasa kama itatengeneza positive, itajikusanya kutokana na mafuta. Lakini tunatakiwa tusubiri hadi ule muda wake. Muda wake walioandika kwenye karatasi hiyo hapo ni dakika 15. Unanipata vizuri? Kwa hadi sasa tuna dakika 2 na sekondi 48, bado mafuta au ile dawa haijaweza kuikamata ile damu na kuthibitisha kuwa mtu huyu ni positive. Huu ndio ushindi wa T.R.Msigwa. Unaona kipimo kinazidi kusafika, kwa maana kinazidi kuwa safi, kwa maana bado mtu huyu hajadhihirika kuwa ni positive. Tafsiri yake nini? Tafsiri yake ile dawa iliyokuwa ndani ya kipimo imeshindwa kuitambua damu hii kama kuna kirusi. Unanisikia lakini unanielewa? Haya, tusubiri dakika 9. Kwa hiyo hapa tuna dakika 3 inakwenda kwenye dakika 4. Kwa hiyo tusubiri dakika 5 na hii je dakika 9 tuone je itaandika positive au itakuwa negative. Na unapokwenda kwa daktari, sio ukija kwa Msigwa unajikakamua unaniuliza maswali. Kule mnakaa kama kondoo. Hamuulizi mtu akwambia bwana unaendelea vizuri. Kama siendelea vizuri maana yake mimi sielewi. Daktari unatakiwa useme bwana, tarehe fulani tulikupima, tulikuta CD4 zako ziko kadhaa, tukakupa dawa kadhaa, si ndio? Dakika fulani au mwezi fulani tukakupima, tukakuta zimepanda kadhaa au zimeshuka kadhaa. Virus tumepima kabla hujala dawa yetu ulikuwa na virus kadhaa, umekula dawa. Sasa unaposema wamelala, wamelala wangapi? Unajua kuna vitu vingine mtu mzima unaongea unaona kabisa huyu jamaa vipi? Ana malaria. Unajua kuna vitu vingine ndio maana ukisema sasa Msigwa anakashifu watu wengine. Sasa mnaambia umelala, umelala nani? Lazima niulize hilo, umelala kitu gani? Wewe umejuaje kama umelala? Kwa mfano mtu kama mimi nikilala kwenye kochi langu au sasa Msigwa anakuona mmoja umelala. Sasa unaposema virus wamelala, maana yake nini? Hizi ni lugha za kihuni ambayo ukimkuta siko vizuri ndio kaambia niondolee upuuzi hapo. Maana ni lugha za vijiweni, mtu kakaa kijiweni hana la kuongea anaongea lugha za namna hiyo, kwa sababu kwenye damu tunatakiwa kuona kila hatua. Kama mafuta yako kiasi kadhaa, Kama acid iko kiasi kadhaa, kama sukari iko kiasi kadhaa, tunatakiwa kuona kila kitu. Ndio maana ya vipimo. Sasa ukiwa hospitali unaloambiwa tu unaona kuja kutuambia, maana yake nini sasa? Sasa ukisema virusi wamelala, haya bora yako una virusi wamelala, haya mwenzetu wako wangapi wamelala? Makasema nitakuuliza hilo tu, wako wangapi wamelala? Sasa unapoenda kwa yule daktari wako muulize, bwana mimi nimekula hii kidonge karanga hizi nimekula, sasa huu ni mwezi wa 8. Umesema miaka 8, si ndio? Okay, hii miaka 8. Kwa mwaka mmoja au miezi 6. Dawa hii kama virus hawalali au wamelala watamka lini? Jioni, magharibi? Ya Mungu, afu mtu anavimbisha mapua, oh mimi nimesoma. Dadangu, sasa hivi ni dakika 6 na sekunde 59. Mstari unaothibitisha kwa wewe ni positive haupo. Sasa fanya kitu kimoja. Tena unaniambia kuna mtoto wako anasomea daktari. Ni vizuri zaidi unaweza kufanya ka research kadogo sana. Kipimo kile tuko tunatumia zamani ambavyo ndio vipo kwenye pharmacy ambavyo ndugu zetu wanapima angaza na kadhalika. Kikiwa hii tarehe fulani, si ndio? Maji tarehe fulani, boksi tarehe fulani. Kuna vitu viwili mimi nilivisoma pale kwa research yangu hizi hizi ambazo si za kitaalamu. Ukiweka damu ya mtu mzima itatoa majibu tofauti. So unaona hichi kipimo, huu mstari ambao upo sasa hivi, unaona hichi mstari upo ambao unaitwa negative. Huu mstari lazima uwepo kwa sababu ndio unaonesha uzima wa kipimo. Sasa kipimo kile ukichanganya maji, huu mstari unakuwa wiki. Sawa? Huu unaweza ukakoza au unaweza ukawa haupo, lakini huu unakuwa wiki. Huu hautakiwi kuwa wiki kwa sababu huu kazi yake ni kuthibitisha tu kipimo hichi ni kizima au sio kizima. Sio kama unanielewa vizuri. Hiyo ndo shida hiyo. Sasa wewe ukachukue, Faransa inaita mirage, yani unachukua maji mengine, basi tumia maji ya kawaida. Si una maji ya bomba nyumbani kwako? Kachukue maji ya bomba utumie. Sasa nini faida? Maana kama unachukua maji yana expiry date nyingine, kipimo kina expiry date nyingine, chombo kinachohifadhia ina expiry date nyingine. Kwa akili ya darasa la pili tu inaonekana vitu hivi haviko sawa. Si kama unanielewa? Au mwenzetu ulisoma viko sawa? Expiry date iseme hivi, expiry date iseme hivi, itakuwa vitu viko haviko sawa. Sasa acha ile mihemko, kama tupime katika zile tarehe ambazo mimi nakuwa nimekupromise. Kwa hiyo sasa hivi tutaangalia tena leo tarehe ngapi leo? Tarehe 28. Subiri. Leo tarehe 28, si ndio? Mungu akitujalia mwezi unaokuja tarehe 28 ndio mimi na wewe tutafutane. Aidha njoo na kipimo ambacho kinaonesha tarehe zote ziko same same, au tumia kipimo hichi ambacho kila kitu chake kiko sawa sawa. Sijui kama unanifahamu. Yes, ndio hivyo ndugu yangu. Kama una swali niulize. Kama huna tusubiri dakika 5. Sasa hivi tuna dakika 10. Kipimo ndio hichi.
Kuna mstari ambao hujakoza hapo.
Sitizama. Ndio maana nimekwambia kuna mafuta fulani hapa yanataka kutengeneza mstari, lakini kwa mimi lakini sio positive. Ni sawa sawa umeenda kwa hospitali kupima, tutakwambia njoo tena baada ya miezi 3. Maana yake nini? Maana yake huu mstari ambao sasa unataka kujitengeneza ndani ya dakika 10 na dakika 1 unatakiwa uwe umewiva kama huu hapa wa positive, au uchore kabisa mstari positive, si ndio? Wewe hadi dakika 8 mstari wa positive haupo. Kuanzia kwenye dakika 9 ndio unaanza kujikusanya ishara ya mstari. Si kama unanielewa vizuri Kiswahili. Na ulitakiwa, ndio maana nikakuta nikwambia, ona kwa nini umeanza kuchora huu wa negative kabla ya positive. Ulitakiwa uanze kuchora mstari wa positive kwa sababu dawa iko hapa. Hata ukifungua kipimo dawa iko hapa, ile nyekundu. Kipimo chako si unacho? Hebu kilete.
Au chenyewe kipimo nacho tuangalie na yenyewe kitatoa majibu gani
Ya hicho mimi hata sishughuliki navyo, shughulika wewe. Kifungue hicho kipimo. Wahi basi chana hapo. Kifungue. Unaona sasa? Unaona. Niweke. Unaona? Unaona sasa? Dawa iko hapa. Sasa utakiwa uandike mstari hapa kabla ya huku. Umenipata vizuri? Kitendo cha hichi kipimo kuja kuandika mstari huku, alafu kusubiri ndani ya dakika 8, 9 mpaka 10 kuonesha ishara ya kimvuli cha mstari, kwangu mimi ni ushindi mkubwa. Kwa hiyo ilitakiwa hii dawa sasa hii ambayo iko hapa ndio ina sense kwenye damu. Je, damu hii ina virusi? Ikiwa na virusi inakupa ishara hapa mstari. Sasa huu mstari ukiwa haupo kipindi chote hicho, tuko kwenye Waarabu waita akhir saa, yani tuko mwishoni mwa tatizo. Kwa hiyo tunasubiri kutizama yale maendeleo ya kwa hiyo hadi sasa mstari mwekundu hapo wa kuthibitisha positive haupo. Tuna dakika 13. Sasa kipimo hichi ambacho tumekifungua kinasoma tarehe yake. Maji isome tarehe yake jamani, hata kama si hatukwenda shule ndio kiasi hichi. Huu ni ujinga hali ya juu unajua. Haya, nikutakia kila la heri. Mwambie mzee afanye mazoezi, atayarishe mahari tu.
nitoboi na kajibu.
Atayarishe mahari tu. Siku hizi hakuna kuoa bure siku hizi. Eti oh nikupe msahafu, hata ujanja ujanja kutafuta mke wa bure. Kama ni milioni atoe, kama ni milioni 2 atoe. Hii mimi na rekodi inanisaidia kutengeneza hoja.